Kilifi wameanzisha kampeni za amani katika mkutano uliofanyika kwenye ofisi za chifu Kilifi. Wakiongozwa na kamishna wa kaunti ya Kilifi Olaka, ajenda kuu ilikuwa kuwarai wapiga kura na wanasiasa kufanya uchaguzi wa amani Agosti mwaka huu.
Na kama kuna NGO doing that, wajitambulishe watujue.
Huku nchi ikitarajia uchaguzi mkuu wa Agosti, wadau mbalimbali wamekuwa mstari wa mbele kuendeleza amani. Kaunti ya Kilifi imekuwa katika mstari wa mbele kuwapa moyo washikadau huku wakifanya kongamano la kusisitiza amani kwenye ofisi ya chifu Kilifi ili kuweka ajenda za kampeni za amani wakati wa kipindi cha uchaguzi. Akiongozwa na kamishna wa kaunti ya Kilifi Kutswa Olaka, amesema wameweka mafunzo ya amani ili kuhakikisha wanasiasa na wapiga kura wanatetea mazingira endelevu na uchaguzi wa amani. Amehakikisha kuwa usalama utakuwa wa hali ya juu katika pembe zote za kaunti hiyo.
Leo tumekuwa na kongamano la washikadau kutoka hii kaunti yote ya Kilifi kwa malengo ya kufanya mipango ya kutayarisha amani katika hii kaunti kabla ya uchaguzi. Hawa washikadau wametoka sekta mbalimbali, kuna mashirika yasiyo ya serikali, maafisa wa utawala, maafisa wa usalama, viongozi wa kidini, wafanyabiashara na hata pia viongozi wa kina mama na vijana.
Kamanda wa polisi kaunti ya Kilifi Nelson Taliti amewataka wanasiasa kutoa taarifa kwa vituo vya polisi kabla ya mikutano yao ya kisiasa ili kuimarisha usalama.
Sisi kwa upande wetu kama security tuko prepared, na tungeomba tu kuomba wanasiasa akiwa anataka kufanya mkutano apeane report kwa OCS siku 3 kabla ya hiyo mkutano kufanyika, na akisha apply hiyo mkutano yake, wewe ukijua ya kwamba kama ni mwananchi na utaki maneno ya yule mwanasiasa anaenda kuhutubia siku hii ya leo, usiende mkutano yake.
Hata hivyo, mwenyekiti wa NCCK Askofu Alfred Magambo amewataka wazazi kuwa makini watoto wao wanapokuwa katika likizo hii ndefu, akisisitiza kuwa vijana wanatakiwa kuwa mabalozi wa amani.
Ningependa kuzungumza na wanakilifi kwa sababu shule zimefungwa na watoto wetu tutakaa nao kwa muda. Ningewahimiza wazazi tuwe waadilifu na waangalifu na watoto wetu. Ujue mtoto wako anakaa na nani wakati upi. Sasa wakati huu ningependa kusisitiza hata nikiungana na serikali kusema ya kwamba jambo la disco matanga limeleta utata mwingi sana, maana mimi mwenyewe nikiwa askofu hata nikihudhuria mikutano ya matanga nakuta wengi jioni ni watoto na si watu wazima.
Mecha Presidis, LookUp TV.
Asante sana mwanahabari wetu Mecha kwa taarifa hiyo ambayo imetufikisha kwenye mapumziko. Usiende mbali mtazamaji, tunarejea muda usio mrefu.